Mimi tamko langu ni moja tu. Wafanyabiashara hatukwepi kulipa kodi. Tunachotaka ni kodi rafiki na Tanzania yetu. Yaani TRA na sisi tuwe marafiki. Imefikia hatua tunakuwa maadui. Ukiwaona watu unatetemeka kwamba ni nini kinatokea. Tunaomba kodi rafiki kulingana na mizunguko yetu ya biashara. Mtu unaambiwa kwamba usipotoa risiti upigwe faini milioni 15. Mtaji wako milioni 5. Milioni 15 ukitoa umeua familia nzima na ukoo unaokutegemea. Kwa ufupi ni kwamba tunaomba kodi rafiki ilingane na mizunguko yetu ya biashara. Nimemaliza. Asanteni sana. Kwa sababu najua Mama Samia ni mama anayetusikiliza. Ni mama mzuri. Na hisi hata malalamiko yetu yamemgonga, yanamfikia. Mama yetu mpendwa, tuangalie wafanyabiashara. Kodi ziwe rafiki na sisi. Hatukwepi kodi, tuko tayari kwa sababu kodi ni muhimili wa maendeleo ya nchi. Tutalipa kodi endapo tunakuwa rafiki kabisa. Na elimu pia itolewe. Kuna watu wengine hawajui hata kodi wanalipaje. Unafika unampiga faini isiyokuwa na msingi, makadirio makubwa. Tunaumia wafanyabiashara sana. Tunaomba kodi rafiki.
Serikali itambue kuna mpaka nchi zingine wafanyabiashara wanakuwa ni watu ambao wanaiongezea serikali mapato na bajeti. Mnalitambua hilo. Pindi inapofikia sasa kipindi kwamba serikali na mfanyabiashara ni maadui. Tukichukulia mfano hapa Dodoma tumefunga maduka yote hapa. Mpaka sasa hivi kwa mtu ambaye amesoma, mimi sijasoma sana mfanyabiashara, ni shilingi ngapi ambapo imepotea katika serikali? Hilo nalizungumza sio liwe la Dodoma tu, liwe kwa Tanzania nzima. Sisi ambao tumekaa hapa, kuna changamoto tumezipata kubwa kutoka Dar es Salaam sana. Kuna changamoto tumezipata kutoka wapi? Dar es Salaam sana. Kwanza mkuu wa mkoa akazungumza. Mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa ambao ni kitovu cha biashara. Sasa kama ni kitovu cha biashara, sisi ni mamikono tu, kile kitovu kimekataa, na changamoto ni hizo hizo zinazobana nazo. Tusipoliunga mkono wala Dar es Salaam wakati wa viongozi wamesema ni mkoa wa kibiashara, je, sisi tutakuwa tuko very good kweli? Kwa hiyo ndio hizo tulikuwa nazo.
Cha msingi tunamuomba Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu mpendwa, kama anapotuonea huruma kwenye kuhangaika kutafuta namna ya sisi kunufaika na nchi yetu, atusaidie sana kutusikiliza kwa masuala ya kodi. Kodi imekuwa rundo, shikashika imekuwa kubwa, na hizi tax force ambazo zinaingia kwenye maduka na kukaa masaa 6 mpaka 8 wakipiga stoku ya mwaka 2010, 2020 zinakuwa ni kubwa sana. Unakuta mtu amelipa kodi, ana clearance tayari ya miaka 3 iliyopita, anakuja kuambia hujalipa kodi miaka 5 iliyopita, naomba tupige stock. La pili, hili jambo tusilipeleke kisiasa, kwa sababu ukisimama leo kama mwanasiasa uliyoteuliwa ukisema tumepooza bila sheria kupelekwa bungeni, namna ya kurekebisha sheria ya kodi na namna ya kuwatoza wafanyabiashara kodi, afisa wa TRA anasema mimi sifanyi biashara au sifanyi kazi kufuata mikumbo ya siasa. Kumbukeni Mheshimiwa Waziri Mkuu alitamka Kariakoo. Kumbukeni pia Mheshimiwa Rais alitamka Kagera. Lakini tunaambiwa kwamba sisi wabunge wenu ndio waliotunga sheria, wapeleke hoja bungeni, waitengue zile sheria, waitunge sheria mpya, sisi tuko tayari kutekeleza. Ndio wanavyosema afisa TRA. Tukiwalaumu TRA tunakosea, tunalaumu viongozi tuliowachagua ambao ni wabunge. Alafu la pili, hiki ni kipindi cha uchaguzi. Kuna watu wanaotaka kumharibia mama. Tunatahamaki, tunataka kurudi mwaka 2015 kwamba tuione kwamba mama hafanyi kazi, wanaofanya kazi ni wachache. Wote tuungane, waandishi wa habari, viongozi wa siasa, wote tuungane ili jambo lisiwe lina upande mmoja, lisiwe na upande mmoja tu wa serikali, kwamba serikali tunataka kodi. Mimi naishauri serikali, kuna vitu vingi sana ambavyo wanaweza kuifanya wakapata mapato. Kuna vitu vingi sana wanaweza kuifanya wakapata mapato. Sio lazima uje ukae kwenye duka la machinga au uje ukae kwenye duka la mtu la milioni 5 umwambie usipotoa risiti milioni 15. Kwanza kabisa, cha kwanza, wa afisa TRA baadhi wasio waaminifu wataifanya ni mradi. Kwa sababu ukimkamata mtu ameuza kitu cha 10,000 Unamchaji milioni 15 na usipotoa lazima utatoa rushwa milioni 5, milioni 7. Kama mwanzo milioni 3 tu inatushinda, je sasa? Kama mwanzo milioni 4 inatushinda, je sasa? Msitengeneze chanzo cha rushwa kwa watu wachache. Tengenezeni chanzo cha urafiki ambao mwaka 2017 na 18 tumeshaingia kwenye mfumo wa kuwa marafiki na TRA. TRA anakuja dukani kwako, unakaa naye, anakuuliza kuna changamoto gani, mashine inafanya kazi, umekadiriwa, naomba ukakadiriwe. Sasa hivi ukimwona TRA mtu tu amevaa tai, unamkimbia, unafunga duka. Kwa nini? Urafiki tena unakufa. Sisi tunakuwa tena kwenye maadui kwa badala ya kuwa marafiki. Mbona miaka 4 iliyopita tumekuwa marafiki na TRA na kodi zilikuwa zinachangwa vizuri, zinakusanywa vizuri. Kwa nini sasa imekuwa hivi? Kwa sababu kwanza kabisa hatuwathamini wafanyabiashara, tuna wivu na vinyongo kwa wafanyabiashara, na wengine wanadiriki kabisa. Nimesikia juzi mtu mmoja hivi anasema tutawakomesha kama tulivyomkomesha fulani. Nadhani hata nyinyi mmesikia huko Dar es Salaam. Sasa je, imefikia tena ile hatua ya kukomeshana? Cha msingi watengeneze kodi rafiki.
Natuamini sana katika matumizi ya nguvu ya dola katika kutatua migogoro. Hii ni weakness kubwa sana mifumo, na tumesikia kwamba kuna msemaji wa mwenyekiti wa jumuiya ya La siku amekamatwa yuko ndani. Hii inazidi kutengeneza chuki zaidi kwa wafanyabiashara na kupandisha hasira. Kwa hiyo tungeomba katika utatuzi wa changamoto, kwa sababu tumeanza kwenye meza ya mazungumzo, tuyamalize kwa amani, na kwa sababu wale watu ni kweli wana hoja, sio kwamba wana hoja, wana hoja, na tumeona hoja zao zile ambazo zilikuwa main za mgomo, pamoja na kwamba serikali inasema imewasikiliza, lakini wao wanasema changamoto kuu zilizopelekea mgomo wa mara kwanza hata moja haijatatuliwa. Tunazungumzia kwa mfano changamoto ya forodha. Walisema pale forodha kuna shida, wanashinda kuandika risiti kwa sababu forodha kuna shida. Tumeona miezi imepita karibu 9 hazijatatuliwa. Walikuwa wanatarajia kwenye hili bunge la budget hicho kitu kisomwe, hajakiona uelekeo, lakini mbaya na operations zikawa zimerudi. Tunakuja sasa kuna changamoto nyingine, biashara za wazawa zimefahamiwa na Wachina, wakilalamika kwa viongozi wa mikoa wanasema hii bwana iko nje ya uwezo. Sasa inawezekana kuna changamoto sehemu, information zinakwama sehemu. Sasa hiki maumivu yanayokuwa yamejaa sana ndani ya vifua vya watu na akaona hazitatuliwi, naona nadhani njia rahisi wanachukua njia ambayo sio sahihi. Lakini sisi kama viongozi wao tuna imani kwa njia tunayoenda tunaenda kwenye ufumbuzi, na tuiombe serikali isitupuze kwamba tuna jambo, tusikilize. Watusikilize, tutatue changamoto vizuri. Lakini swala la Wachina kuja kufanya biashara za wazawa wamesema hapana. Swala la forodha kushinda wanadanganya wamesema hapana, wanataka lishe hilo. Swala la service levy, hii kodi tumemwomba mwanasheria mkuu aitafsiri vizuri, lakini pia haiwezekani kodi ya service levy ikawe inazidi kodi ya mapato. Yaani kwamba mtu kwa mfano imekadiriwa kodi ya mapato milioni 30, ukajikuta umelipa kodi ya service levy milioni 100. Imeshaingilia kwenye mfumo. Halmashauri zilipewa jukumu la kukusanya fees na levy, vitu vidogo vidogo. Hii kodi kuu irudi kwenye nani? Kwenye mambo ya mamlaka ya mapato ya TRA. Na hawa ndio wamekuwa wanatumia nguvu kubwa. Kwa mfano Manzese wamekamata wafanyabiashara wakaweka lock up. Na wakasema ili uweze kutoka lazima utoe dhamana ya hati ya nyumba. Sasa ukienda kwenye mamlaka ya mapato ya kukusanya kodi kwa mfumo huo, wao wamesomea kitaalamu na namna jinsi ya kukusanya nini kodi. Mtu anatakiwa comply. Sasa hapa service levy imekuwa ni kikwazo. Tuangalie tunakusanya namna gani kodi, wasichoke kufanya research. Hayo nadhani ndo ya kwetu kwa leo.